Baba Levo, mtangazaji wa hapa hapa Wasafi, kuna jambo ambalo alilisema. Sema kwamba yeye anafikiria na anatamani kuwa msemaji wa Yanga, lakini akija atakuangusha. Sasa jingine ni kwamba amesema, ameahidi kama ikitokea Yanga wakafungwa na Simba, yeye bwana afukuzwe kazi Wasafi. Nadhani hilo limesikika pia na HR Neema.
Na sio hivyo tu, yeye bwana ametangaza vita kwa sababu anasema Baba Levo mmoja ni sawa na Haji Manara 1500.
Ili uingie katika mpira useme ni lazima umtaje Haji ili angalau upate hiyo legitimacy ya kuzungumza mpira. Yani no way.
Si mchezo.
Yani sasa kwenye mziki, ili ufanikiwe kwenye mziki lazima upambane na Diamond Platnumz, uonyeshe kwamba wewe unapambana pambana naye, unashindana naye. Kwa hiyo na kwenye eneo hili lazima useme kuhusu Haji ili na wewe ndio maana unaona kila msemaji akiingia kitu cha kwanza anafikiria kupambana na Haji ili akue, na mimi nataka wakue kupitia mgongo wangu.
Yeah.
It's good
Baba Levo anajuta.
Tajuta kweli.
alichosema ni kweli, lakini kunilinganisha mimi na Baba Levo katika mpira ni kama vile unaenda kuchana Qur'ani. Ni kufuru kabisa.
Dhambi nzito.
Completely. Mimi ni zawadi ya Mwenyezi Mungu kwa nchi yenu.
Bwana.
Leo nikifa mimi mtahitaji 100 years kutengeneza Haji mwingine. Kwa hiyo sio mnapozungumza mnipe heshima yangu. Yaani mimi ni kunifananisha na Baba Levo ni kunitukana sana. Na kutukana mchezo wa mpira wa miguu. Kwanza Baba Levo hajui lolote kuhusu mpira, lakini namuombea, taongea na Nasib, hawezi kufukuzwa kazi, bado tutaendelea kumpa riski yake. Na yeye kwa sababu tushamteua ndo chawa wetu mkuu. Kwa hiyo hatuwezi kumtupa chawa. Chawa huwa hatupwi. Chawa anakung'utwa, anarudishwa tena mwilini, anaingia kwenye nywele.
Bwana.
Kwa hiyo sisi Baba Levo tutaendelea kumstiri.
Okay.
Hatuwezi kukubali utoke Uvinza huko uje hapa tukufukuze kazi kwa sababu Yanga na Simba. Mwambie riski yake ipo, afukuzwi wala asitafute sababu.
Kwa hiyo asipate muhaho.
Yanga atafungwa na Simba na yeye kazi ataendelea nayo.